Shemu, shemu wake, shemu kama shemu.
Ndo mie.
Eh bwana, wewe mbona unanawiri hivyo?
Nina kitu gani palipo nina ziki, nina madeni, yani hapa bado kufa tu ndo kilichobaki.
Madeni ya nini unataka mwenyewe? Eh? Madeni ya kitu gani? Mimi nipo hela ninayo. Mimi nina hela, unashindwa kupapatikia hela zangu ukaishi vizuri.
Yaani mimi nimepatikia wewe, una hela gani wewe?
Ah, mie mwenzako na act maisha. Mie sipendi mambo ya kujionyesha mie tajiri kama wanamuziki wanaonyesha majumba na nini. Mie napenda watu wanione maskini, lakini utajiri wangu uko benki. Mie nikisema nitumie hela zangu haziishi leo. Haziishi yani mpaka kitukuu watatumia. Anyway.
Hebu kwanza nisikilize. Kwanza sitaki yale mambo yako. Yaani hapa sitaki kabisa kuyasikia.
Ah, achana nayo. Leo nina issue nyingine tofauti, usiishi kwa kukariri kila anovaa koti jeupe dokta, wengine ni wauza mabucha tu. Si umenielewa bwana? Issue ya msingi ni kwamba matatizo yanayoendelea baina ya mimi na mke wangu unayafahamu. Kwa hiyo nataka kujua, anaishi vipi, labda ana bwana mwingine handsome boy kuliko mimi. Kuna muda na mie wivu unaniingia.
Ah, eh. Sasa kilichofanya umfukuze kitu gani kama ulikuwa unampenda mkeo?
Si wivu tu katika
Yaani ukisikia unafiki ndio huo. Wewe mnafiki. Yaani umemfukuza mwenyewe. Nenda kwenu, nenda kwenu, ukaja nyumbani na kuniulizia mimi. Haya masuala ya boyfriend tena akipata mwingine mimi nitashukuru.
leo si nichambe sasa, tunaongea washikaji, mimi na wewe tumeitana hapa.
Toka lini tukawa washikaji mimi na wewe?
Toka leo, today, toka today. Vipi ana bwana mwingine labda wa vijana wa kuvaa modo suruali kata kei na nini?
Nikwambie kitu sasa. Yaani kama atapata mwanaume mwingine mimi nitashukuru.
Jamani.
Aende, sio kwako wewe.
Kwa hiyo ile familia yenu mnanichukia eh?
Tunakuchukia nyumba nzima.
Mbona nimefanya mema mengi tu pale. Nyumba ilikuwa haina rangi ile, mimi ndo nimeipiga rangi kwenye vyumba. Vyumbani rangi nimepiga mie kwa hela yangu.
Itakuwa ndo unapotutangaza sasa mitaa kote kwamba umetupakia wewe rangi.
Yani shida hamnisemei jema hata moja. Kila ninalofanya mie baya kwenu jamani. Sasa kubwa ni kwamba la msingi tuachane yote. Hili ndo litakupa hela leo. Utaipiga hela yangu toka leo huwezi kupata hela.
Sasa ukiongea madili ya hela hapo unakuwa umenikamata. Yaani madili ya hela wewe ongea sasa hivi. Tuyakamilishe tumalize mambo. Unajua mimi napenda sana masuala ya hela. Yaani ukiongea, yani hamna shida yoyote.
Eti eh?
Kuliko hizo mambo mengine, sio mke wangu sio unakuwa kama unanichanganya akili, ukiangalia mwenyewe nimevurugwa hapa nilipo, yaani sielewi.
Eti eh? Sasa wewe nani tatu?
Ndio.
Hivi ushawahi kumdadisi dadisi yule Tete ya kwamba mganga wake yuko wapi, labda akiwa na mambo yake nini anapoenda kuchukua uganga?
Jamani wewe baba una haha. Wewe baba una haha. Usipokuja kufa mdomo wazi utakufa umeinama.
Mie nife nimeinama?
Wewe utakufa umeinama.
Mpaka nainama nilikuwa nafanya nini mpaka nife nimeinama?
Hiyo mimi sijui. Ila utakuja kufa vibaya.
Kwa nini unanitusi bana? Tunaongea vizuri. Mimi nataka nikupe hela ndefu.
Hayo mambo kuniuliza mimi. Mimi naelewa nini masuala ya uchawi? Unamuulizia Tete nikajua unauliza vitu vya msingi. Una masuala ya uchawi.
Alafu ni dili la hela, acha kupayuka payuka kwenye masuala ya maisha yako atakayokusaidia. Nataka nikupe hela ndefu. Ukinipeleka kwa mganga wa Tete, hela ninayokupa ni mkamo huu, ni kibunda kwenye briefcase hela yake ibebeki, hata kwenye mtandao ukiweka haitoshi.
Kwa pesa hiyo ambayo umeuza kile kinyumba ambacho kile kimbele wala nyuma unachojitapia nacho ndo kile.
Ah, hasa ile nyumba unafikiri walionunua chini kuna madini pale. Kuna madini ya calcium. Ndio maana walikuja wawekezaji wameinunua ile nyumba kwa sababu ya kuangalia chini ile madini ya calcium wanapeleka wapi. Wewe unafikiri watu wananunua tu viwanja bila sababu za msingi? Ndio maana nimeuza hela ndefu pale.
Taratibu basi unanitemea mate. Ukiwa unaongea unaongea taratibu.
Sawa. Sawa, naongea taratibu. Ndio maana pale nimeuza hela ndefu. Kwa hiyo mimi ninachokitaka wewe umtafutie huyo mganga wa Tete.
Bwana wewe nisikilize, usiongee taratibu taratibu ukajifanya kama mtu sasa.
Ah, basi ndio maana nimeuza hela ndefu.
Sasa nini sasa?
Jamani.
Yaani wewe baba haukui su ukoje?
Yaani wewe upo kama ngirimaji, ukiwekwa mbele unaona aibu, ukiwekwa katikati unabanwa, ukiachwa nyuma unaogopa. Nifanyeje? Nikiongea taratibu utaki, kelele utaki, saizi ya kati utaki. Nifanyeje jamani?
Sasa hebu nisikilize kwanza. Unajua uchawi siku zote hautafuti kwa jinsi unavyotafuta wewe. Wewe unadia uchawi. Unautafuta namna hiyo. Ndio wewe wanatafuta ngombe. Niite taratibu, tunaongea bwana sijui nini, tunaongea na kupanga unaenda.
Basi hata.
Lakini mambo kibao, hela sijui. Mimi sina shida na hela zako. Wewe una hela gani kwanza? Una hela gani kunipa mimi wewe?
Basi mimi basi akanibia hata namba yake.
Tena kama unaweka mtego ushindwe, nakwambia kabisa au nikamati kivyo vyote. Mimi wewe nakujua akili zako.
Nyie mbona hamna jema nyie?
Kwa sababu haiwezekani mtu unamuita tu yo masuala ya uchawi. Mimi mwenyewe nishahahana, nimechoka mpaka dakika sielewi. Anapata uchawi wapi?
Basi tufanye kama akijatokea kitu basi.
Wewe atakuja kukuua.
Wewe huwezi kuniua mimi. Afu nyie mbona mnanitisha tisha nyie, kila mtu anataka kuniua.
Atakuja kukuua Tete, atakuwa.
Tete atakuja, hawezi kuniua yule Tete. Tena mwambieni anikome. Anikome asinzoezo yeye, sijataka kufanya.
Huyo hapo nyuma yako. Nini? Uone kumbe ninaogopa. Utakuja kufa vibaya wewe mzee wewe. Hana haha kama kitu gani?